Outcomes.
Naam, na kwengineko, mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe ameitaka serikali kubuni mbinu mbadala za kutafuta fedha pasi na kuwashurutisha wananchi wake kwa kuwaongezea ushuru. Akiongea katika shule ya sekondari ya wasichana ya Eluya, kaunti ya Bungoma, Mugabe amehimiza serikali kuwafuata mabwenyenye wanaokwepa kulipa ushuru wa nyumba badala ya wananchi ambao wanapitia hali ngumu ya kiuchumi.
KRA ni wavivu wa kutafuta nini? Ushuru. They are lazy. Ndio maana wanataka kutafuta mbinu rahisi rahisi ya kuleta nini? Ya kuleta pesa. Wanajua ukikata insurance lazima gari ikuwe na insurance. Na ndio ukata insurance lazima wakukate nini? Tax. Si namna hiyo? Sasa wanatafuta njia rahisi. We have thousands of landlords in this country ambao hawalipi tax ya rental tax. We have thousands of them. KRA should focus their energies, waende kule kwa hao mabwenyenye ma landlord ambao hawalipi rental income, hawalipi rental tax, waende watafute hiyo pesa, waachane na wananchi ya kawaida. Badala ya kuambia watu watoe pesa zaidi, tungeweka pesa isaidie kufunga ufujaji wa pesa. We'll save a lot of money. Kuna wakati Uhuru Kenyatta alisema we'll lose over 2 billion per day. It is possible. If we can seal those corruption loopholes, then we'll save this country money na wananchi tutawaondolea mzigo wa ku overtax wao.
Na mtazamaji, na sasa taarifa za Mbiu Weekend zinachukua mapumziko mafupi, lakini tunarejea tungali na mengi, usiondoke.